Kwenye kiti chako hapo, relax. Na hapa tumekaa na Bwana. Haleluya. Tuko mbele za Bwana. Mungu ni mwema. Tumekuwa na wiki nzuri sana ya Mission Revival. Haleluya. Hapa tunaamshana wale waliokuwa wamelala sasa wamejijua ni kina nani. Haleluya. Bwana asifiwe. Kumbuka ni maandalizi ya kwenda mbinguni. Tunaliandaa kanisa kwa ajili ya kwenda mbinguni. Mungu aliniambia miaka mingi iliyopita, nimekuita kwa ajili ya kuliandaa kanisa kwa ajili ya kwenda mbinguni. Haleluya. Watu wenye mpango wa kwenda mbinguni tuko tunapigana msasa. Bwana asifiwe. Hatutaki ujinga unaoendelea. Lazima tunajua mpinga Kristo yupo na anafanya kazi sana, lakini kwa sababu ya kanisa anafanya kisirisiri. Sisi ndio tumeruhusiwa kufanya hadharani. Wakati wa dhiki kuu ndio mpinga Kristo. Sasa kama wewe utabaki utamuona. Lazima tukupe story kwamba utaelewa. Disco itakuwa inachezwa kanisani. Lakini sasa wateule tumepewa muda, ni kipindi cha neema. Haleluya, haleluya. Ukiona mpinga Kristo anafanya kazi mtaani kwako ni uzembe wako. Lakini kwa wakati huu kanisa limepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Shetani ataruhusiwa miaka 7 tu. Alafu atapigwa chini, tutaingia miaka 1000 kuenjoy na Yesu. Aonyeshe show hapa duniani kwamba nilipokuwa nakwambia uokoke nilikuwa na maana hii. Haleluya. Mfalme wa amani atatawala kipindi hicho. Nakwambia, nakwambia, nakwambia. Yaani kutakuwa na raha ambayo hujawahi kuona. Simba unapiga nayo story tu. Simba vipi leo? Siku hili sili nyama na kula majani tu. Haleluya. Bwana asifiwe. Hicho kipindi kinakuja isee. Hicho kipindi kinakuja isee. Lakini una uwezo wa kukiishi ukikaa katika ulimwengu wa roho. Hata sasa. Bwana asifiwe. Una uwezo wa kuyaishi hayo maisha ukikaa katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Nimekuwa nafundisha juu ya kuijua vita vya kiroho, ya kwamba tupo katika huu ulimwengu. Vita tunavyokutana navyo viko rohoni. Mwilini unaona matokeo tu. Yaani hivi vya mwilini unaona ni matokeo tu. Nakwambia ukiingia kwenye ulimwengu wa roho utashangaa. Nini kinaendelea? Yule besti wako wa karibu ambaye ndio mlikuwa mnaambiana siri, ukiingia kwenye ulimwengu wa roho ukamuona, oh my God. Hallelujah. Aha. Oh hallelujah. Yesu anafuta majasho. Hallelujah. Yaani ukiingia kwenye ulimwengu wa roho umuone huyo mtu uliye naye. Hebu muangalie mwenzako. Angalie kwa macho ya kiroho. Wengine wanataka wakimbie kwenye viti. Nakwambia ni kwa sababu Mungu ametupa tu macho ya mwilini. Lakini siku tukiamua tuseme sasa kila mtu amwangalie mwenzake kwa macho ya rohoni, wengine watahama viti chapu, wengine watakimbia na kanisani. Huyu ndio huyu. Maana kwenye ulimwengu wa roho kule ndiko wewe uliko. Alafu wewe ni roho. Kumbuka huu mwili, ndio maana tunasema mtu ametutoka. Kaburini tunapeleka mwili. Sawa? Wewe ushaishia uko mitaa mingine kule ulikotoka. Jana niliwaambia kuna mahali tulitoka tukaja duniani. Alipomwambia Yeremia, nilikujua kabla hujaingia tumboni. Walijuana wapi huko? Walijuana wapi? Nilikujua kabla hujaingia tumboni mwa mama yako. Kabla hujaingia tumboni Mungu alikujua. Kwa hiyo kuna mahali tulitoka. Ndio maana Yesu anasema niliwachagua kabla dunia haijaumbwa. Unajua wewe ni mtu wa ajabu sana.
Lakini ujinga hapa duniani ndio unakuchanganya akili mpaka unafikiri wewe ulikuja kwa ajili ya fulani. Nasema una mission kwa ajili ya Mungu. Nasema kuna kusudi Mungu amekuletea hapa duniani. Wasikuzingue, yeyote asikusumbue, chochote kisikusumbue. Kuna kazi Mungu ametupa kuifanya hapa duniani. Kila mmoja lazima ajue hilo. Usije ukafikiri kwa sababu sijaenda shule, sijui kwa sababu wazazi wangu walikuwa, kwa sababu. Hizo zote sema ni training. Mapito ni shule ya kukuweka sawa ili uwe waziri mkuu. Haleluya! Haleluya! Kama una maono fulani na unapitishwa mahali fulani, inawezekana ikawa tofauti na unachokiona. Kama ulize Yusufu, mwambie eti Yusufu, ilikuwaje ulipoona watu wanakupigia magoti wanakuinamia? Asema wewe acha tu, nilikung'utwa, nikatupiwa kwenye shimo, nikapelekwa kwa mama Potifa, nikafikiri nimefika, akaanza kunimaindi. Wakati ninakwepa, nilipoanza kusepa tu, wakanisingizia kwamba mimi ni mbakaji, nikawekwa ndani kifungo cha maisha. Niko kule ndani, lakini bado nilianza kutabiri ndoto za watu. Nilianza kuwafungua watu. Pamoja na kwamba niko gerezani, nilianza kuwafungua watu. Aramakapoko sikita. Nasema unamwombea mtu anapona, lakini we bado unasota. Nasema usishangae, usishangae. Yusufu yalimtokea, yuko gerezani, lakini akiweka mkono juu ya mtu ta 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 ta, ta chini. Haleluya, haleluya. Haikumsumbua kukaa gerezani, haikumsumbua kusingiziwa na mama Potifa, havikumkatisha tamaa. Alijua Mungu aliyemwita, alijua Mungu aliyemwita. Wakati mwingine akamwambia, ese, si umefunguliwa? Nikumbuke basi hata kodi ya nyumba unilipie mwezi mmoja tu. Na kuambia akakuta jamaa hayupo na namba haipatikani kwa sasa. Lakini bado Yusufu aliendelea kumtegemea Mungu. Bado namwamini Yesu kwamba hakuna asilowe. Bado namwamini Yesu kwamba hakuna asilowe. Bado
Bado namwamini Yesu kwamba hakuna asiloweza.
Hakuna,
hakuna asiloweza. Hakuna asiloweza.
Hakuna,
hakuna asiloweza.
Jehova,
hakuna asiloweza.
Hakuna,
hakuna asiloweza.
Hakuna,
hakuna asiloweza.
Yesu
hakuna asiloweza.
Hakuna,
hakuna asiloweza.
Hallelujah.
Amen. Hallelujah.
Yes. Hakuna asiloweza. Ingia tu rohoni. Jana tukaona kwamba vita vyetu na silaha zetu si za mwili, lakini zina nguvu katika ulimwengu wa roho hata kuangusha ngome. Haleluya. Ngome ikianguka rohoni, maisha ni rahisi, utapeta tu. Katika jaribu lolote unalopita, ukiisha vuta, Mungu akwambia ese, hapa ingia rohoni, uko kwenye training hii na hii, wasikusumbue. Bwana asifiwe. Makomando huwa wakipelekwa mahali hawana mchezo. Ana title kubwa, analipwa mshahara mkubwa sana. Kuna komando mmoja alienda kuwachunguza magaidi pale Morogoro. Bwana asifiwe. Alipofika pale akajifanya dereva wa mando. Mnazifahamu mando? Land Rover zile za zamani zile. Zimechoka. Akajifanya anauza sijui mirungi. Anafanya biashara fulani fulani. Kumbe alikuwa anawatafuta Wasomali fulani wamekaa kona fulani kwenye milima ile ya Uluguru, wakiwa train vijana ili waje kuleta uharibifu juu ya Tanzania. Komando yule alitulia pale akiwasomea ramani tu.
Ni mtu mkubwa sana serikalini, ana cheo kikubwa sana, lakini alijiweka kwenye mazingira ya duni kabisa, kama mlevi mlevi mmoja tu kana kwenda hivi. Kakapatana na wale jamaa, wakapatana nao vizuri sana. Siku alipowageuka walishangaa chini ya ulinzi, alafu JWTZ wamewazunguka hapo, wanawacheki, weka chini. Nani kafika mpaka kwenye haya mapango? Nani kafika mpaka kwenye hizi chocho? Ukiokoka wewe ni komando. Haleluya! Nimesikia kuna watu wanasema komando askari ya mupoyo. Usiichie kucheza. Unapopita kwenye msoto wewe ni komando. Mungu anakuandaa, anakutrain. Kuna kazi unatakiwa ifanye. Kuna jambo Mungu kubwa ambalo anataka kufanya. Usituone tunarandaranda hapa, tulisota sana. Tumepita mapito ambayo hata nikikusimulia utalia machozi. Lakini Mungu alikuwa anatuandaa. Ndio maana ukiniletea shida yako saizi huwa naanza kucheka kwanza. Nakumbuka enzi zile. Wakati kadeni kalaki kananichanganya akili, hata nyumbani nashindwa kwenda. Nakumbuka enzi zile wakati nakurupuka saa 10 usiku ili wasinidai hapo nyumbani. Nakumbuka enzi zile ulikuwa unapita tu kwenye training. Ili mtu uwe kuhani lazima uyapitie maisha ambayo wengine wanayapitia ili uweze kuwasaidia. Na ndio maana Yesu tunamwita kuhani mkuu. Anajua what is masikitiko, anaelewa uchungu ni nini, kusalitiwa ni nini, kuachwa na wazazi wako ni nini, anajua. Ndio maana mapito yote unayoyapitia Yesu anayajua. Usieleze sana. Unajua hata leo hatuna chochote hapa ndani baba. Oh, ye. Ndugu yangu, ukitaka kufanikiwa elezea uzuri wa Yesu. Haleluya. Mwambie Yesu, sina chochote hata hapa nyumbani, sijui hata watoto ada nitalipia nini, lakini nakujua wewe Yesu, kwako yote yanawezekana. Haleluya. Nampenda Mariamu mamake Yesu. Akamwambia Yesu, unajua hawana cha kunywa hapa. Divai imeisha. Yesu akamwambia, nina nini na wewe mama? Mbona niko busy na mambo mengine, sio time yangu hii. Sema nakajua kakatoto kakiamua kufanya vitu vyake kule nyumbani, chumvi kiisha, kalikuwa mafanya maferekeche, vitu vinatokea. Haleluya. Akasema lolote atakalowaambia fanyeni. Hapo akakauka mama. Haleluya. Yule mama nampenda, lolote atakalowaambia fanyeni. Nao wakakaa tension. Ambaye chukua maji ya bafuni peleka kwenye meza ya high table. Sema what? Wakakumbuka mama alisema lolote atakalowaambia fanyeni. Wewe kuna mambo umeshtuka, unasema ni Mungu ni shetani, shindwa pepo. Nakwambia ni Mungu anakuambia lolote atakalokuambia fanya. Ukitii utamwona Mungu akitenda mambo makuu. Ukitii utaona mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. Uwe na masikio ya rohoni. Sikiliza Roho Mtakatifu anakuambia nini katika ulimwengu wa roho. Hicho ndicho kimewafelisha wengi, wamebaki wanapiga mark time. Wakati Mungu anakusemesha jambo, wewe umeendelea kung'ang'ania, watanielewaje? Watasemaje? Acha waseme, lakini Bwana amesema. Haleluya! Yule unayemwita baba wa imani, original mwenyewe Ibrahim, mambo aliyoambiwa, ukiambiwa leo utazimia. Ondoka, nenda usikokujua, huko nitakubariki. Akaanza safari mwanaume na kasara kake kwenda safari wapi? Mtoto mwenyewe alimpata kwa imani, amempata bado akaambia mtoe sasa. Jamani, umenipa tena nataka nichinje, kwa sababu ni wewe, ninakujua tangu tulikotokea. Mungu aliyekuokoa unamjua. Maisha unayopita unamjua, kona gani mlipita naye. Ndio maana napenda umfahamu Mungu wa kwako, sio Mungu wa TAG, Mungu wa kwako binafsi. Haleluya! Mungu wa kwako binafsi ambaye hata mkikaa mezani mnahojiana, sio fulani alinionekania, alikuonekania, jionekanie mwenyewe. Ongea na Mungu personal, mwambie Mungu hoja Anakuongea na wewe, anaongea na wewe, anaongea na wewe. Hata siku mambo ya kibanana unasema ilikuwa siku fulani, nilikaa kwenye kiti fulani, uliniambia kabisa. Niambie leo Mungu, unambananisha. Niambie ulikuwa pepo au ulikuwa ndio mwenyewe? Sema ni mimi mwanangu, usiogope, hata hapo utapita. Haleluya, haleluya. Umjue Mungu uliyemwamini kibinafsi. Haleluya. Ulimwengu wa roho ndiko kwenye vitu, ndiko kwenye baraka zetu. Wengine wanaota tu kila siku anahesabu hela lakini akicheki mfukoni hamna chochote. Nakwambia huo ndio ulimwengu wa roho, hizo ni pesa zako. Kama unaota vishilingi shilingi, ujue kuna watu wamekubania, wanakuachia tu vichenji chenji tu. Lakini wewe ni milionea, wewe ni bilionea. Sasa ingia ulimwengu wa roho ukawakungute. Na Yesu alipokuwa anasema nimewapa mamlaka, hakusema mtakuwa mameneja na wakurugenzi. Alisema nimewapa mamlaka katika ulimwengu wa roho. Wengine wanaota kila siku yuko na Mama Samia, wanapiga story, wanasema mandoto mengine bwana, hivi ni kwenye TV nilivyoona jana nini? Nasema wewe lenki yako ni ya rais bwana. Haleluya. Katika ulimwengu wa roho unaweza ukatamka kitu kikatokea. Hata ukitaka kumbadilisha waziri kwenye wizara fulani anakukorofisha, mbadilishe tu, lakini sio kwa jaziba zako, kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Maana wengine wana hasira kweli, unaanza kulipua lipua watu. Nani kakwambia ulipue? Tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Akikwambia piga fire pale, piga. Akwambia tulia, omba rehema, unaomba rehema. Ungekuwa Elia wewe, ungewafyeka fyeka wale watu. Elia siku moja amekaa kwenye geto lake, ghafla akaona majeshi yanakuja kumfuata kwa sababu ya vindoto ndoto vyake. Wewe unaota tu ndoto unamwambia kila mtu. Watakutokea siku moja. Walimtokea Elia. Kusema wewe ndio tumesikia una mafunuo, maono, eti kanabii. Kila kitu Bwana amesema kuna ajali mbele yenu. Sasa ngoja. Wewe ndio unafunua funua visiri. Wewe ndio unamwambia ambia mchungaji eti sijui nini. Wekwa kwenye kona huko peke yako hapo nyumbani. Sasa mfanyakazi wake Gehazi akaanza kulia, ui, tumekwisha. Umeona kikosi huko nje? Siku na watu mnaonaga vitu vinazunguka vishindo nje, ndi mara juu ya bati ngi. Sijui wanafanyaje. Akasema, baba, mfungue macho huyu ajue walio upande wetu. Haleluya. Natamani mtu afunguliwe macho ajue walio upande wake, ajue ulinzi alio nao katika ulimwengu wa roho, ajue tu. Haleluya. Yule mfanyakazi alipofunuliwa akawaona wale hawa na magari ya damu na nyama, lakini hawa ni farasi za moto. Alafu kiwacheki, hey, ninakwambia yule nusu aseme sasa na waamuru shambulia. Elia akamwambia hapana, hapana, maana naongozwa na Roho Mtakatifu. Wapeleke, twendeni, twendeni, twendeni mpaka kwa mfalme. Mfalme akasema wamejileta, zunguka kote kule. Akasema no, hatuendi hivyo, tunamsikiliza aliyewaleta. Pika pilau na soda wale wanywe, alafu waende zao. Sio ukiona huyu ndio anayeniroga huyu, tena nilimuona usiku, tutaonana leo. Yaani sijui nimwagie maji ya moto. Andaa soda yako, chukua maji, sema naye abadilisha kwa damu ya Yesu, karibu. Oh, haleluya. Sikiliza Roho Mtakatifu anakuambiaje. Yeye ndio anatukamatia mwizi. Alafu cha kufanya ni yeye bado anakuelekeza. Yeye ndio amekupa hiyo kazi. Umekaa hapo kazini, kuna utata mwingi, unaanza kutumia usomi wako. Muulize aliyekuweka hapo kazini. Muulize aliyekupa huyo mume. Muulize huyo aliyekupa mke. Kwamba Mungu ulinileta hapa, mbona hili jamaa lieleweki eleweki? Ataanza kufunulia mambo makubwa, magumu usiyoyajua, ambayo ndio amekuweka hapo kwa hilo kusudi. Na kama ulijipeleka mwenyewe hapo, muongee vizuri na Roho Mtakatifu, nini kitaendelea? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anatupenda sana. Ukiujua ulimwengu wa roho utakurahisishia vita vyako. Unapopeleka kimwili, majaziba kila siku, unanuna usiku kucha, Kwa sababu tu mtu kakukwaza, hapo unapigana kimwili. Moyoni mwako umejaza watu hujawasamehe, hapo unapigana kimwili. Ndio maana vidonda vya tumbo, pressure haziishi, maana mamizigo umejitwisha. Wakati Yesu alisemaje? Njooni kwangu wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Sinione hivi mtumishi, moyo wangu umejaa mizigo mingi, kila mahali napigikwa. Umeyataka mwenyewe kujitwika gunia wakati umekaa kwenye gari lenye siti, baada ya kuweka kwenye keria. Utakoma, hiyo safari kwako itakuwa ngumu sana, maana keria iliwekwa kwa ajili ya kuweka mizigo. Wewe jitwishe hilo lispika kichwani, mpaka utafika, Mungu nimechoka. Sasa ni ujinga wako. Mimi nilisema mizigo yote iletwe kwangu. Haleluya, haleluya, haleluya. Stress zote kwa Yesu, huzuni zote kwa Yesu, mahofu hofu kwa Yesu. Yaani chochote amesema njooni kwangu nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo siku ya kwanza katika vita vya kiroho tukaona yupo msababishaji wa vita, anaitwa Ibilisi. Petro wa kwanza 5:8 anasema mshitaki wenu Ibilisi anazunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Kumbuka, mtu anayezunguka zunguka hayupo kila mahali. Kwa hiyo kila siku nyumbani kwako shetani hayupo, ila kuna saa anakujaga. Wengine anasema sijui anakuja saa 6 usiku na sasa saa 8. Lakini huwa anapita pita mishe mishe. Leo yuko Intel, kesho Kijenge, siku nyingine. Ndio maana saa nyingine una amani, saa nyingine unakuta yani mtu haeleweki eleweki, mara ana majaziba, mara ana upendo. Sasa huyu mtu ni kinyonga ni nani? Ni kwa sababu huyu jamaa huwa anapiga patrol akitafuta mtu ameze. Nakwambia ukikaa ovyo anakumeza. Anasema mpingeni mkiwa thabiti kwa imani. Bwana asifiwe. Na unajua imani ni nini? Imani ni uhakika, bayana ya mambo unayoyatarajia. Akija yeye huwa analeta uongo kuiharibu imani yako. Unaona? Imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Mungu anaongea. Unapomsikia Mungu, shetani akiongea, uko tayari kumuondoa. Lakini la sivyo, ukiwa unasikiliza stori za shetani, utakuwa ni mtu mwenye majaziba kila wakati. Nimemsikia kwa masikio yangu amesema hivi na hivi. Nimemuona mwenyewe amesimama na dada fulani pale. Nimesoma mwenyewe message. Nakwambia ni shetani alikuwa anakuletea hivyo vitu. Unaona, visikutese. Sikia Mungu anasema nini. Yaani ukipata Mungu anasema nini, hao wengine acha. Hata kama dunia nzima wanaongea hiyo hiyo. Wewe komaa na hiyo ambayo Mungu amesema itakutoa. Anasema corona, corona itaua. Watanzania wakasema we, nani kasema corona? Hatuvai hivyo vimifuko vyenu vya mdomoni. Tulikuwa kule Marekani tulisota wenzenu, makanisa yalifungwa kuwa hakuna kuingia kanisani. Lakini Watanzania walisema hatuelewi hiyo lugha. Tutakaa makanisani, tutamwimbia Mungu. Kule makanisa yalifungwa kabisa. Mchungaji unakuja madhabahuni peke yako, unaanza kuhubiria viti. Sasa wazungu wajifanya teknolojia za juu, wanachukua picha ya kila mtu anaiweka kwenye kiti. Kumbe jamaa liko nyumbani tu limetulia sana, anaanza kuhubiria viti. Yalitokea, saizi yako wapi? Yale walioyadunga yanaanza kuwadunga wenyewe sasa hivi. Haleluya. Hebu tumshangilie Bwana. Ingawa mlitikiswa, tuligeukana mpaka makanisani. Wengine maaskofu wakuu wakatoa matamko wakisema corona inatisha. Jamani, mmemsahau Mungu mnayemwabudu, Mungu mnayemhubiri. Tutakutana na misukosuko mingi, lakini tuwe na macho ya rohoni. Shetani anapiga patrol akitafuta mtu ameze, lakini imani ndio itakayokuokoa. Msimamo ulionao kwa huyo Yesu utatikiswa, lakini muamini Yesu. Tukaona hapo siku ya pili silaha za vita vyetu, tukaangalia hayo makombora yanayorushwa Ukilirusha tu linasambaratisha mtaa mzima. Hapo kazini kwako ukiliachilia hilo, hapo ni mtu. Wengine wanaanza kufikiria ni radi nini, utatupa vyote hivyo. Lakini soma Waefeso 6:10 mpaka 18 utakutana na silaha. Na tukaambiwa na mtu tunayepigana naye ni nani? Ni nani adui yako? Ana wengine tayari kwenye notebook zao, watesi wangu wanaonitesa ndio hawa. Mama kaya hii wa nyumba fulani, yule Mwajuma na nani hawa. Na yapo yale maombi ya kishetani wanawaandika na kuanza kuwasigina. Wengine wanawachukua na kuwaflash kwenye choo. Wewe acha uchawi. Tumeokoka sisi. Vita vyetu si juu ya damu na nyama. Mwangalie mwanadamu mwenzako. Hebu mshikeshike hapo. Kama huo haleluya. Kama na damu na nyama, huyo sio adui yako. Ni pepo wabaya, wakuu wa giza, wenye mamlaka kwenye ulimwengu wa roho, au ndio tunawatandika kisawasawa. Binadamu achana nao. Hata ukisikia ni shangazi yao na kuloga, wewe mpe tu hai, nitayatoa hayo madude yako. Wala usimchukie, usimchukie. Ipo siku atakuja kuwa mzee wa kanisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nilikuwa namuombea kijana mmoja, alikuwa anateswa na babake mzazi. Kila nikimwombea utasikia baba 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 baba. Kila nikimwombea baba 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 baba. Kamweka siku moja kwenye kona. Kuna kona yangu pale ofisini, nikikuweka pale, ukikaa pale uponi. Baba alishughulikiwa, alishughulikiwa, alishughulikiwa. Sasa kijana akawa amekasirika sana juu ya babake. Nikamwambia sasa anza kumwombea rehema. Akasema kila nikimwombea rehema inakata. Inakata. Kumbe rehema inamfungua sasa baba, inamwachanisha na mizimu, inamwachanisha na ile mikoba ya uchawi, inamtenga. Sasa vita inageuka sasa, inakuwa ni nyingine hiyo. Afadhali ukisema napiga, utaua baba na majini yake. Lakini sasa kumtenga baba awe huku na majini, hayo ni maombi ya makuhani. Makuhani mpo, lakini migambo wanaomba tu kuua. Wanaua tu mgambo bwana, hawajui sheria za kijeshi. Daudi akimkuta simba, alikuwa haui simba na kondoo. Anakamata ndevu za simba, anapanua mdomo, anachomoa kakondoo kake, anakaweka kando, au simba anapoteza maisha. Lazima tujue kondoo ni yupi na simba ni yupi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo ndio silaha sasa za vita vyetu vya kiroho. Tuliangalia ni tabia zako za kila siku. Hayo. Maana wengine wanalipua, wanaendaga mahali fulani kule, analipua mpaka migongo inauma. Walikuwa kupiga shetani. Ukiangalia dukani anauza bia na sigara. Alikuwa kumpiga shetani. So what? Umefanya nini? Ndio maana visasi vinakuja usiku, anakuambia we, siku zote tuko mtaani pamoja. Unashirikiana na sisi kwenye mizimu unatambika, alafu unajifanya fire fire, unampiga nani? Hata kunyonga ndio unakuwa zaidi. Sasa kumbe ziko silaha. Bwana asifiwe. Tukaona ngao ya imani, dirii ya haki kifuani, chapeo ya wokovu kichwani kwako. Usiwaze ujinga ujinga, waza kama mtu aliyeokoka. Au tufungue vichwa vya watu hapa kiroho, tuone wanachowaza. Na kuona eti, na kuona. Kuna mtu mmoja akasema Asajile, yaani anaweza akakuona mpaka utumboni, utumbo umekula nini. Anaona, anaona. Sasa ujitafakari huko kichwani unawaza vitu gani? Chapeo ya wokovu itakusaidia sana. Vita tuliona jana tukaona ya kwamba vita vipo kwenye fahamu zetu. Tukajifunza na jinsi ya kupigana vita, kwamba kwenye akili, kwenye ufahamu, tukiangusha kila fikra ipate kumtii Kristo, iendane na elimu ya Kristo. Kile Kristo amekifundisha Hicho ndicho ambacho ukifanyie kazi kwenye maisha yako. Lakini leo Mungu amenipa ujumbe, umuhimu wa Roho Mtakatifu katika vita hivi tulivyo navyo. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana sana. Watu siku hizi wamekalilishwa maombi. Sema baba, baba, ninakuja, ninakuja. Tumekuwa wanani hii. Japokuwa tumeokoka, lakini zile sala ya Bwana, sijui misala ya nani, sijui misa ya wanani hii, siku hizi ndivyo hivyo. Haya, ukitaka sijui ufanye nini, uombe namna hii. Haya, baba, baba, sijui nini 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 nini. Yale ni maombi ya chekechea. Sasa tunatakiwa tuwe na maombi ya kuongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Leo asubuhi nilikuwa namwombea askari mmoja, ghafla nikakuta kanitokezea pale ofisini. Nikamwambia hey, akasema ninakutafuta wewe siku zote. Nikamwambia nimekosa nini? Akasema ninataka uniombee. Kuna kitu kinanisumbua, sielewi kiko hivi, yani kuna mambo yananisumbua. Tukaanza kuomba na kwambia amenena, amenena. Baadaye anasema hii ndio kitu gani? Nikamwambia mbona unaongea lugha utafikiri na... Akasema hii ndio kitu gani? Haijawahi kunitokea. Akasema huyo ndio Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni somo la muhimu sana. Kila mtu aliyeokoka, ukisikia makanisa ya Kipentekoste, ni watu ambao waliamua kusema imetosha, hizi dini zimetutosha, kukalili. Lakini yuko Roho Mtakatifu ambaye anaweza kutuwezesha kurahisisha mambo. Bwana asifiwe. Ilitokea kule Marekani, ilikuwa walipojazwa Pentekoste, siku ya Pentekoste ikazima kabisa. Baada ya miyumbo yumbo ikazima kabisa. Hakuwa na mambo ya kunena kwa lugha na nini, vyote. Hizi dini zote zilizoanzishwa hizi nje na Pentekoste zilikuwa mambo ya kunena kwa lugha hayapo. Karne ya 19 ndipo kuna watu fulani walijikalia tu wakipiga pambio zao wakifanya maombi kule Marekani, California, Azusa Street. Kwa bahati nzuri nimefika pale ndugu yangu. Bwana asifiwe. Lakini sasa hivi ni kama historia. Wokovu huko kwetu Afrika. Sisi ndio tunatakiwa tupeleke injili Marekani. Sisi ndio tunatakiwa tukawaambia habari za kunena kwa lugha kule. Kule soso zeze zimewajaa kichwani. Sasa pale ndio kunena kwa lugha kukaanza. Basi hapo ndio wakatokea wa TAG, wa Pentecost, sijui wa nini, wote wakawa wanasisitiza kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kunena kwa lugha ilikuwa ni issue. Bwana asifiwe. Ndio kitu kilikuwa kinasisitizwa ndani ya makanisa. Maana pasipo nguvu za Roho Mtakatifu wokovu ni mgumu. Ni sawa sawa umejitwisha gunia la misumari. Bila Roho Mtakatifu ni ngumu mno. Ndio maana unakemea pepo mpaka sauti inakwama. Toka, toka, toka. Tunakuomba toka. Jamani, tunamhitaji Roho Mtakatifu. Yeye ndiye anayetuwezesha. Yeye ndiye anatupa nguvu za kumshughulikia huyu shetani. Yaani ukiongozwa na Roho Mtakatifu, maisha ya wokovu ni raha. Ndio maana tuliimba ule wimbo, naona kiu, nijaze, nirejeshe furaha ya wokovu. Kuokoka ni raha jamani. Kuokoka ni burudani. Sasa we kama umeokoka hapo na mastress, muulize Roho Mtakatifu. Usitafute pesa, usitafute sijui madeni yaishe, usitafute kazi nzuri. Anza mtafute Roho Mtakatifu. Mwambie nataka nikujue, nikuelewe wewe ni nani na uliachwa kwa ajili ya nini. Kuna uhusiano gani mimi na wokovu na wewe Roho Mtakatifu? Unajua ni mtu eti mnaweza mkaongea naye mkapiga naye story, baada ya kuandika message kule na kule kwamba hebu nisaidie hapa, yuko pamoja na wewe. Shida ni kwamba watu hawamjui.
Wanajua watumishi wakubwa kuliko Roho Mtakatifu. Wanajua majina ya watu kuliko Roho Mtakatifu. Yesu alisemaje? Yohana 16:12 mpaka 15. Yesu alisemaje habari za Roho Mtakatifu? Tuone katika kitabu cha Yohana 16:12. Haleluya. Na nilimwambia Mungu, unajua nilisota sana kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kila nikiomba, nikiombewa haitokei. Na Wapentekoste wa zamani walikuwa wanahubiri kwa ugumu, kwamba lazima uende mlimani kwanza ukaombe siku kadhaa ndio atakuja. Hajaja bado, wewe ni mzembe. Na anakuambia wote wasionena mbinguni hawaendi motoni. Sasa unawaza, Mungu, hivi mimi nimekukosea nini? Kwa nini sineni? Yaani kama kuna kitu kilinitesa katika unajua mimi tangu tumboni mwa mama yangu ni Mpentekoste, dini. Sasa nilipozaliwa nikakutana na hizo mahubiri hayo magumu. Mtu anakuambia mpaka unatamani utoke kanisani. Na ukitamani huneni sasa. Nafanyaje sasa? Nikasema Mungu, siku ukinijaza, popote nitakapokwenda nitawafundisha watu njia rahisi. Tunaona walimu wengine wa hesabu wanakufundisha hesabu mpaka unazichukia. Ngapi ngapi kofi. Sasa kuna wakati kuna somo linaweza likafundishwa mpaka unalichukia kwa sababu ya mwalimu. Shida sio somo. Shida ni mwalimu uliyempata. Alikuwa ni mtata, anakusomesha kwa ugumu. Nilienda kusoma Marekani, asini raha. Yaani kabla mjafanya mtihani mnaambiwa mtihani wote, majibu. Alafu kesho ni tu vitabu vinaondolewa, mnafanya mtihani. Alafu maswali ya A, B, C, D. Yaani wenzetu wanasoma kwa raha, alafu unaelewa vizuri sana. Huku sasa kwanza mtihani unashtukizwa hata ukuambiwa. Yaani hivi ni nani katuroga jamani? Mimi nakwambia tulifundishwa kwa njia rahisi. Mtu mnafundishwa habari za somo la Yesu, mnaletewa na skrini pale. Mnaangalia movie, mwalimu anasema somo limekwisha leo. Mnarudi mnaangalia tu mkanda wa Yesu. Alafu sasa mnaanza kufundishwa. Hiyo ni Bible school. Sijui mchungaji. Unakuta umesoma kwa shida na wewe ukija unawasomesha wenzako kwa shida. Nikasema Mungu, hivi hakuna njia nyingine ya kujifunza haya mambo? Sasa Roho Mtakatifu nilifundishwa kwa ugumu sana. Nakumbuka siku moja tukiwa Mbeya alikuja Bonnke, nikasema leo ndio leo. Na yeye alikuwaga na siku moja ya watu kujazwa Roho Mtakatifu. Nikasema basi hawa wahubiri wa Tanzania wamenichosha. Sasa amekuja huyu Mjerumani, hapa lazima nijazwe. Nikafika nimejiandaa na kufunga kabisa. Akasema leo moto utashuka hapa, hakuna mtu atakayesalia. Kweli alipoanza kuombea ujazo wa Roho Mtakatifu, nikigeuka huku nasikia tatatatata mtu mpaka chini, huku lika kaka huyu le. Mimi hasa bahati mbaya siku hiyo mvua zikanyesha. Akasema hii ndio dalili ya kwamba Roho Mtakatifu anashuka. Na kweli naona wenzangu wananena, wanaanguka kule, wananena. Mimi ninajitahidi. Roho Mtakatifu, hivi ni dhambi gani? Mpaka nikawa nawaza, nafikiri nimemkufuru Roho Mtakatifu. Hey, kuna dhambi moja haisamehewi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Nikaanza kuifuatilia hiyo dhambi iko wapi? Maana mpaka amenigomea kiasi hiki. Ninampenda, ni mwombaji, ninaenda, lakini sineni kwa lugha. Ndio maana mtu anayedharau kunena kwa lugha, labda umekuja kwenye lifti za siku hizi ambapo amemwagwa, unakwenda unampitia mwingine ananena tu, hivi ni kitu gani kinaendelea huko? Wenzako tulisota kumtafuta. Ndio maana kuna kanisa fulani pale, mshirika mmoja akaniambia, mtumishi, tangu umeniombea nimejazwa, nikinena kanisani wananiambia we, acha kunena nena ovyo ovyo. Ujui ilivyo kazi ngumu kumpata, unamtumia kwa kiasi kwenye mambo fulani. Usinene nene ovyo ovyo kanisani.
Mnafikiri mchezo kujazwa na Roho Mtakatifu? Hao sasa ni wale wazee waliosota sana, hawajui hizi ni nyakati za mwisho. Amemwagwa. Haleluya, amemwagwa. Hapimwi tena kwa kijiko, kwa kikombe, amemwagwa. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Basi nikasota sana kumtafuta. Siku hiyo mkutano umeisha, mimi bado. Ndio nilijichukia kweli kweli. Nikaanza napekua tu kwenye Biblia, dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu ni ipi? Yaani nilijua kabisa nimemkufuru. Lakini mkufuru wapi? Nikikumbuka dhambi zote kwenye mabegi yangu yote, naangalia sioni. Hasa siku moja tulikuwa hapa hapa Arusha. Kumbuka ilikuwa Metropole. Huyu nani? Morris Cerullo alikuwa anafundisha. Tuliifanyia AICC, tulipopiga makelele kule tukahamishiwa hapo Metropole. Kufika pale alikuwepo mwalimu mmoja namkumbuka, anaitwa Paul Doraisamy. Wapi kule? Akafundisha kwa lugha rahisi, kwa kueleweka. Kumbe shida ilikuwa ni walimu niliokuwa nakutana nao. Walikuwa na lugha ngumu, wakafundisha kwa lugha rahisi. Tulipoanza akasema anakujaga kwa namna mbalimbali. Wewe anza tu kushukuru, asante, asante. Tulipoanza asante, nikakuta ulimi unakuwa mzito. Titi. Nikashtuka kwanza, nikasema mapepo yameanza tena. Mapepo yameanza. Yametokea wapi jamani? Bahati nzuri kuna mama mmoja alikuwa karibu yangu hapo kwenye kiti. Alipoona napambana sasa kuzuia hilo pepo, akasema ndio yenyewe hiyo, endelea. Nikasema yeye ananiambia hiyo hiyo, hiyo hiyo, endelea, endelea. Ala. Nikagundua siri kwamba kumbe nilikuwa na misi padogo mno. Yeye yupo, shida ni walimu na mazingira ambayo nilifundishiwa ilikuwa inaonekana ni ngumu sana. Nikwambia nilinena siku hiyo, ibada imeanza, nilinena. Nilikuwa na kakaangu pale Technical College. Nimefika nawaza nikifika kaka ataanza kuniuliza ulizo maswali, inaweza kupotea. Ikabidi nibane nyumba naendelea tu njia nzima niko tu. Sasa hii ni kizima ndugu, hii gari kuja kuiwasha ni ngumu sana kuja kuiwasha. Wale wenye magari yanayozima zima wanajua, wanalinda sana usizime gari. Ikizima tu ta. Ah, jamani, umefanya nini? Lakini mambo yakaenda, nimenena nisi. Sasa nafanyaje? Nitalala hapa nje. Najua tu nikifika pale tutaanza story zingine. Basi fika pale tukasalimiana na nini, nikalala. Asubuhi kujaribu nikakuta ipo. Nikasema yes, hii sasa Mungu na kuahidi nitawafundisha watu juu ya kujazwa Roho Mtakatifu kwa lugha rahisi na watu wajazwe. Nakwambia siku hizi kitu cha kwanza hujaokoka uokoke. Ukimalizwa tu kuongozwa sala toba, kifuatacho lazima unene. Lazima unene. Lazima unene. Ndio kawaida niliyojiwekea mimi. Bwana asifiwe. Lazima unene. Na sasa Roho Mtakatifu akiingia ndani ya hiyo nyumba, anaanza kufukua vyote vilivyokuwa vimekaa. Anaanza kunasa. Ndio unasikia amenaswa. Huyu hapa ni Roho Mtakatifu yupo kazini. Bwana asifiwe. Sasa haya mambo ni Yesu aliyaona mapema. Ukisoma katika Yohana 16 mlango wa 16 mstari wa 12 mpaka 15, anasema hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Kuna vitu Mungu anashindwa kukushirikisha na huwezi kuvistahimili. Kuna mafunuo Mungu akikupa utachanganyikiwa. Anasema lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, Na mambo yajayo atawapasha habari yake. Ukweli wako Mungu ndio anao. Umedanganywa sana. Wazazi wako walianza kukudanganya, wengine walikupa hata majina unaitwa Tabu wakati hata Tabu hamna. Ni kwamba tu ilikuwa purukushani za kuja duniani. Mizimu nayo imekasirika, imeiona nyota yako toka mbali. Inataka kupambana na wewe. Ukapewa majina, utambulisho tofauti. Juzi tulimpokea mtu kutoka Uingereza. Ametoka kule anakuja kuombewa hapo kanisani. Amesema nataka nikae wiki mbili tu hapa niombewe, matatizo yamenizidi. Tulipoendelea kumwombea akaota anaitafuta passport yake iliyokuwa imepotea, anaitafuta kwenye matope. Unaona, utambulisho wako unaweza ukawa umepotezwa kabisa kwa sababu ya yale masaibu uliyokutana nayo yamekupoteza mpaka mwelekeo wako hujulikani ni nani, lakini ukweli wako wewe ni nani anao Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu mkibanana naye vizuri atakufunulia wewe ni nani, ulitakiwa uwe wapi, nani kachukua, ameiba wapi. Na Roho Mtakatifu akimdaka mwizi wako atalopoka vyote. Ndio maana wengine walikuwa nielewi, kwa nini unahojiana na mapepo? Nenda Central, wakikamata jambazi alafu wakiweka kwenye kile chumba kinaitwa torturing chamber. Akiwekwa pale ndiko wanakopatiaga siri. Majambazi wako wapi, wanafanya nini? Roho Mtakatifu akikunasia kitu anajua. Yesu alikuwa akipita anasema, tuna nini nawe? Kwa nini unatutesa kabla wakati wetu? Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, Roho Mtakatifu ana uwezo wa kumkamata adui yako akaanza kufunua fikra. Sisi tumeandikiwa hatutashindwa kuzijua fikra za shetani. Yaani shetani akiwa na vikao vyake kuzimu, data zote tunazo. Ndio ilikuwa ikimsaidia Elia. Wale majeshi wanapanga mikakati, tutapitia bondeni, tutapandia kule. Elia ameshawanasa, nampa mfalme taarifa. Ndio maana tusidharau ndoto ambazo wakati mwingine Roho Mtakatifu anatuletea. Anakufunulia mambo. Hapo sasa akikufunulia sio ndio upaniki. Jamani, jamani, endesha gari vizuri, roho ya mauti inatuandama, inatuandama. Sasa ndio unaiita. Mungu alikuonyesha tukale ka film ili uvuruge kitu, hapo sema tumeshawaona. Tunapitia njia hii basi. Mungu anakufunulia. Sasa mwingine akifunuliwa na Mungu basi, umefunuliwa kitu hapa kanisani, sijui mtu yuko, baada ya kumuombea kwa mzigo tayari umeshatangaza kwa kina mama wote, msimuone hivi huyu, nakwambia huyu ni hatari, ndiye anayetutesa kwaya nzima. Wewe mi pale kanisani naambia wachawi karibuni kanisa, mtakwenda wapi dunia hii? Njooni kanisani ndiko tutawafungua. Hali mnaanza kukamatana uchawi kanisani. Kanisani ni kupiga fire. Haleluya. Mtu akija na uchawi wake, njoo ujaribu uone. Njoo cha mara ya kwanza ukishindwa, njoo mara ya pili. Njoo, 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 njoo. Tunaogopa hata kumpa mtu mkono eti yule, yani akakushika tu shoti mwili mzima. Shoti. Wewe ndio unatakiwa upigishe shoti watu. Unanisikia? Wewe niangalie tu. Jaa nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya. Wakikugusa wanaanguka wenyewe. Bwana asifiwe. Wakitega vilivyotegwa vinawalipukia wao. Lakini lazima ujae nguvu za Roho Mtakatifu. Akasema huyo ndiye atakayewajulisha kweli yote. Nyinyi ni kina nani? Mnapaswa kufanya vitu gani? Bwana asifiwe. Kanisa wamekuwa waoga. Kila saa wanamwaza tu shetani. Wanamwaza tu shetani. Kila dakika ni shindwa, shindwa, shindwa. Ujijue wewe ni nani katika ulimwengu wa roho. Hata ukitamka kitu ujue unakitamka kwa mamlaka. Shida mnalitumia jina la Yesu kwa utani utani, basi kisu chenu kinakuwa butu. Biblia inasema usilitaje bure jina la Bwana. Sio kuropoka ropoka. Ili jina sio mchezo. Jina la Yesu sio mchezo. Ukilitaja Tamka tamka ovyo ovyo, hata saa unakemea pepo itakuwa butu. Lakini unapolipa heshima yake unapata nguvu ya kulitamka. Bwana asifiwe. Linakuwa na nguvu katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Tukiendelea pale chini, anasema Yesu sasa anatoa maagizo. Anasema yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Na yote alionayo Baba ni yangu. Kwa hiyo nalisema ya kwamba atatoa katika yaliyo yangu. Sasa ilipofika siku yenyewe ambapo Roho Mtakatifu alipofufuka sasa anawaagiza. Soma kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa kwanza. Kwanza hiki kitabu kilikosewa. Hakikutakiwa kuandikwa Matendo ya Mitume. Kilitakiwa kiandikwe Matendo ya Roho Mtakatifu. Sawa? Hizi dini bwana zimetubadilishia vitu. Ni kama ile wanaita sala ya Bwana, sala ya Bwana. Ile ni sala ya kwetu. Sisi ndio tunatakiwa tusali Baba yetu uliye mbinguni. Bwana atasali saa ngapi? Sasa hiki ni kitabu cha Matendo ya Roho Mtakatifu akiwatumia mitume. Bwana asifiwe. Hapa ndio ukitaka uone Roho Mtakatifu anafanyaje kazi. Hizi injili zilikuwa zinaeleza matendo Yesu aliyokuwa anayafanya. Lakini matendo ya mitume, Yesu ameondoka, amemwachia Roho Mtakatifu kijiti. Na ndicho ambacho tunacho mpaka saa hii. Bwana asifiwe. Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa pili. Anasema hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu. Sisi tumeagizwa kwa nani? Kwa Roho Mtakatifu. Ndiyo maana kanisa bila Roho Mtakatifu ni hatari sana. Mtakaa na washirikina, mtakaa na wachawi, mtakaa mafrimasoni, watakaa hapo. Kwa sababu Roho Mtakatifu hayupo. Kanisa nguvu zake ziko kwa Roho Mtakatifu. Na anaposema hata atakapoondolewa, ni Roho Mtakatifu atakayetuchukua kwenda hewani. Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana sana sana. Badilisha maombi ya kuomba hela. Ndio maana Yesu akasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, hayo mengine mtazidishiwa. Kuna siri nyingi sana ndani ya Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu sio kwa ajili ya kuhubiria tu. Kwenye ndoa yako anahitajika, kwenye biashara yako anahitajika, kazini kwako anahitajika. Atakufundisha mambo mbalimbali. Anasema wale aliowadhihirisha nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Nafsi yake ilianza kutokea. Alikufa akafufuka, akaanza kuwatokezea akiwa na ule mwili wa kimbinguni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna misukule huwa inatokeaga watu. Nimekutana naye alikufa. Lakini Yesu hakutokea kwa staili hizo. Huyo wanakuwa wamemfunga mahali, mmezika limgomba, yeye wako naye. Ndio maana unakuta anawatokezea tokezea. Lakini Yesu alichomoka na mwili wake. Bwana asifiwe. Ingawa sasa kwa sababu alivaa, alikuwa katika mwili mwingine, wamekaa kwenye nyumba, anatokezea bila mlango wala nini, huyu hapa. Anasema ni mimi. Bwana asifiwe. Alikaa kwa muda wa siku 40 akiwaonyesha kwamba amefufuka, yu hai. Bwana asifiwe. Anasema hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Ni ahadi ya Baba. Badala ya kung'ang'ana na ahadi zingine, ipo ahadi kuu ya Baba Ambayo alisema anaileta kwetu. Bwana asifiwe. Ni ya muhimu sana katika maisha tulionayo. Anasema basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyowaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Kuna vitu unajiuliza sana kwenye maisha yako kwamba hivi huu ndio wakati wangu wa kufanya hii, haya ndio majira haya. Hayo sio kazi yako. Utakiwi kujihoji sana. Kuna vitu Mungu amevipanga kwa wakati wake. Mtu wa kubanana naye sana ni Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu ndiye anaijua ramani yako hapa duniani. Wakati huu ulitakiwa ufanye nini? Saa hii ulitakiwa uwe wapi? Bwana asifiwe. Wanafunzi wakafikiri Yesu ndio wakati wake wa kuchukua ufalme sasa. Maana Masihi aliandaliwa kwa ajili ya kuja kutawala, kuwa mfalme, kumiliki. Bwana asifiwe. Wakaanza wanamwambia, hivi ndio sasa unaanza kutawala? Lakini yeye akawaambia, ule mstari wa 7, akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoweka mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Mtapokea nguvu akiisha kuja Roho Mtakatifu. Tulipokuwa tukisoma kitabu cha Waefeso, tuliona anasema muwe hodari katika uweza wa nguvu zake. Nikakwambia Mungu ana nguvu nyingi sana, anahitaji watu hodari, lakini hizo nguvu zinapatikana Roho Mtakatifu akiwa ndani yako. Simama kwa miguu yako. Nafsi yangu ya kutamani. Inatakiwa uwe na kiu, uwe na hamu. Nimejaribu kukuelezea jinsi nilivyotafuta kwa bidii, japokuwa nyakati hizi anakuja kiurahisi sana, lakini nilikuwa na kiu, na hata nilipompokea bado ile kunena maana mwingine anafikiri kunena ni show ya madhabahuni, akiwa huko nyumbani kwake wala hana mpango. Paulo anasema nikiwa kanisani nanena kidogo, lakini nikiwa peke yangu nanena kuliko ninyi nyote. Ina maana maombi yake yalikuwa yamejaa kunena sana. Nyinyi mmejaa stori nyingi za kumwambia Mungu. Badilisha, zoea kunena kwa lugha, zoea, jilazimishe, utajua siri za Roho Mtakatifu. Na dalili ya kwanza kwamba umejazwa Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha. Kuna tofauti ya kuwa na Roho Mtakatifu kwa kipimo kidogo na kujaa. Anapojaa ndani yako ni kwamba yeye ndio kiongozi yako, yeye ndio atakuelekeza, lakini anahitaji uwe na kiu, umuhitaji. Ukiamka, mtumishi mmoja wa Mungu Benny Hinn aliandika Good Morning Holy Spirit. Nakipenda sana kile kitabu. Shikamoo Roho Mtakatifu. Yaani unaamka ujue bila Roho Mtakatifu siwezi chochote. Bila Roho Mtakatifu siwezi kitu chochote. Kama kuna hitaji la kwanza sana ni mahusiano yako na Roho Mtakatifu. Kwa na nabii feki mmoja kwa nawaambia watu, nabii akiwepo kanisani hakuna haja ya Roho Mtakatifu. Ni mafundisho ya kishetani yanayoendelea. Watu hawataki Roho Mtakatifu awape karama na vipawa. Huwezi kusikia vinafundishwa kule. Wanafikiri mpaka mtu kuwekea mikono, nakupa macho ya kiroho, nakupa, nakupa, kumbe ndio anayachukua. Watu wameonewa sana kwa sababu hawajajua utendaji wa Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Kanisa likiamka lianze kumhitaji Roho Mtakatifu.
Watu wanafika mahali jambo likitendeka, machale yaninicheza. Unawatukuza waganga wa kienyeji baada ya kusema Roho Mtakatifu aliniongoza. Tufike mahali tumtambue tu, tumtambue. Kuna wakati anahuzunika. Kanisa limejaa milolongo yake, program zake ndio zinaitwa liturujia. Roho Mtakatifu anataka waende hivi. Amen, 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 amen. Sasa Roho Mtakatifu anataka alikamate kanisa sasa. Awaongoze yeye, awaelekeze yeye, atawale kila kitu. Nafsi yangu. Hallelujah. Nenda mbele za Bwana ukiwa na kiu. Hallelujah.
Bwana, nafsi yangu yakutamani,
Hallelujah.
Yes. Roho yangu yaona kiu
Mika moko pokosakati.
kama ayala atafutavyo maji ya mto.
Oribotanaza. Yes, Lord.
Baba, nafsi yangu yakutamani, nafsi yangu, nafsi yangu yakutamani, roho yangu, roho yangu yaona kiu kama ayala, kama ayala atamani maji ya mto.
Omokoposa. Rebremeniromo. Shekeneke pekis.
Baba, Baba, nafsi yangu yakutamani, tena nafsi yangu, nafsi yangu yakutamani, roho yangu Yesu, roho yangu yaona kiu kama ayala, kama ayala atamani maji ya